Ng'aring'ari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Karibu sana kwenye sinia la wiki hii ambayo sensa ya watu na makazi ndio ilikuwa inayoyoma yoyoma baada ya kuizindua iye tarehe 23, lakini Miogo Festival kuelekea Fiesta ya 2022 wanakuambia weka maneno ikiwa hewani. Lakini wakati huo huo Bwana PichichiTurbans ambaye ndiye anatudesignia nguo zetu za Stara, tunapendeza pale ndani ya PichichiTurbans akiwa amepata tuzo kutoka nchi nyingine, nchini Malawi, si ya Tanzania, si ile ya Stara tena, wamemuona nchi jirani. Kwa hiyo katika sinia leo chini ninaye my brother Pichichi, nitapiga naye story mbili tatu kuhusiana na vazi ambalo amelipeleka Malawi, lakini vile vile kuhusiana na mwili matatu, kuhusiana na designing yake mpaka yeye ushiriki wake wa kule Malawi. Kumbuka yeye ni mtu wa Stara na mavazi yake ni haya kama ambavyo nimependeza sasa hivi na kunoga na kudesign ingizo jipya hili hapa lemba lina sponge ndani la Nigeria na mambo mengine mengi. Karibu kwenye sinia, niko na my brother Pichichi.
Ng'aring'ari.
Tuzo ya nini tumepata Malawi?
Yes, tumepata tuzo ya Africa Best Designer in Modest Fashion. Yes, yani masuala yale ya nguo hizi za heshima na stara ndio mambo yetu yale.
Ndio kule ulifanya. Ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kushiriki shindano hili au tamasha hilo, na likoje na ulilijuaje, kupitia nani, walikuambiaje?
Kama mnavyokumbuka tulipata tuzo katika Stara Fashion Week. Yes, ilikuwa ni best designer katika masuala ya Stara. Lakini ile tuzo ilikuwa na vitu vikubwa nyuma yake. Yes, vazi letu katika ile fashion show ilikuwa ni tulikuwa tunaliita Royal Tour. Tuliliita Royal Tour kwa sababu tulikuwa tunataka tusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, yes, kwa ujumla, yes, masuala ya utalii.
Pamoja na serikali kwa ujumla kuhusiana na utalii ukaanza.
Nikaanza pale pale. Nikakaa chini nika design mambo yangu, unajua tena mikogo kwenye kazi zetu.
Ndio.
Nikasema hili vazi naenda kulipandisha kwenye Stara Fashion na litaenda kushindana na inshallah nikaliombea na likashinda.
Ndio. Ndio.
It was so big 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 big. Kwa kweli media nyingi zilifuata kunifanyia interview. Umeona? Lakini kumbe haikuishia hapo.
Ikaonekana.
Kaonekana huko duniani. Malawi wakaniandikia barua ya mwaliko kwamba tuna fashion show yetu, tunaomba tukuinvite, inahusiana na masuala ya Kiafrika na tutakuwa na nchi nyingi ambazo zitakuja kufanya hiyo fashion show. Among those kuwa kuna Malawi yenyewe, kuna Zimbabwe, kuna South Africa, umeona, kuna Zambia na nchi nyinginezo. Kwa hiyo it was a big thing. Nilipopata hiyo barua, yeah, of course nikaona hii kitu ni kubwa na wananiona.
Kaona kumbe wananiona.
Sikutaka kwenda kinyonge. Sikutaka kwenda kinyonge kwa sababu nitaka niende niwakilishe nchi yangu ipasavyo. Kwa hiyo sikutaka kutoka nje ya mstari.
Uliaga? Walijua kama umeenda?
Sana. Mimi kwa kuaga tena, mimi napenda dua sana. Lazima niliaga sana. Kwa hiyo nikataka
Nina maana uliaga, serikali ilitambua uwepo wako Malawi kwa ajili ya nani? Nilikuwa kama una mheshimiwa nani kule balozi.
yes, of course nilipofika Malawi nilienda kwa Mheshimiwa Polepole ambaye ni balozi wetu nchini Malawi, Humphrey Polepole. Of course alitupokea vizuri sana na nilimueleza kwamba nimekuja Malawi kufanya fashion show na mimi vazi langu linaenda kutangaza utalii katika kumsapoti Mheshimiwa Rais. Kwa kweli he was so, so supportive, alinipa nguvu sana na akaniambia nijitahidi nifanye makubwa ndani ya ile jukwaa, inshallah Tuiwakilishe nchi yetu vizuri. Yes, kwa hiyo Royal Tour ikapanda jukwaani kwa fujo zote. Yes, kuna clip nilitumatuma kwenye nani zangu, nafikiri mlizionaona mashabiki wangu mnaofuatilia akaunti ya Pichichi.
Ndio. Tamasha ilikuwa inaitwaje?
Inaitwa Malawi Runaway. Yes, ilifanyika katika uwanja mkubwa wa mpira unaitwa Bingu National Stadium, ambako mashabiki wa Simba, uwanja huo ndo wanaenda kucheza Simba katika mechi yetu na mzungu atakuwepo.
Sasa hapo ndo unapotaka kuharibu hii ili sinia. Ili sinia ndio kuliharibu hapa sasa. Na mlete mzungu. Mzungu atakuwepo.
Yes, kwa hiyo sisi tumeshaufungua ule uwanja. Alhamdulillah, Simba msio na wasiwasi, mtashinda tu. Tuendelee bwana.
Twende. Ukaenda pale kwenye uwanja ambao wanaweza wakacheza Yanga Africa, wakacheza Simba Sports Club na wengineo.
This time Simba ndo ataanza.
Azam.
Jamani, huyu mtani wangu bwana.
Kwa hiyo ndo mkaenda mkafanya pale.
Yes, tukafanya pale, lakini media zilikuwepo. Unajua pale wanataka wajue definition ya vazi lako. Sio kunapeleka tu vazi ambalo halina maana. Yes, nikamwambia hii mimi Mheshimiwa Rais ndo ameniinspire kwenye ile filamu yake ya Royal Tour katika masuala ya kuhimiza utalii na fursa mbalimbali zilizopo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi kama designer nimeleta hili vazi kama vile tunafanya tour sasa hapa Malawi kuangalia mna mambo gani hapa. Unaona, ambayo sisi hatuna kule. Lakini at the same time kuwakaribisha sasa. Kwa maana karibuni Tanzania, fursa milango iko wazi, utalii ndo wenyewe hapo kwenyewe kumetulia, lakini na mambo mengine ya kibiashara. Those people were very interested. Kwa sababu pia waliniuliza kuhusiana na material ya nguo yangu. Yes. Nikamwambia haya yanapatikana Tanzania na sisi tupo Kariakoo pale ambako ndo soko kubwa East Africa ya material. Kwa hiyo tuka exchange numbers na wameniahidi inshallah watakuja.
Imepokelewaje nguo yako na mashabiki na wadau wote pale?
Imepokelewa kiukubwa sana. Imepokelewa kiukubwa sana kwa sababu I did things different. Unajua mimi na design nguo za stara na heshima. Wanasema modest fashion. Kwa hiyo wenyewe hawajawahi kuona katika fashion show zao nguo ya stara iingie kwenye mashindano na ipate muonekano mzuri na iweze kushinda. Yes, they were so excited. Umeona tumeleta kitu tofauti sana.
Hii imetupa chance gani kule katika kupeleka nguo zetu au vyovyote vile ambavyo umepata kupitia nafasi hii, nini kimeongezeka kutoka kwa Pichichi?
Kwanza kujiamini. Yeah, imenifanya nijiamini zaidi kwa sababu hiyo ni tuzo, ni international. Tumechukua nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia nimefanya connection kubwa kwa models wenzangu na wamesema kwamba itakapotokea matamasha mfano Zimbabwe, Zambia, wapi watanialika. Naona, lakini sio mimi tu, nikasema kwamba pia kuna madesigner wenzangu ambao wako Tanzania. Wakasema well, kupitia wewe utakuwa kama balozi sasa. Ina maana tutakapokuwa na matamasha, please come.
Ndio.
Naona. Lakini kitu kingine ambacho hichi sasa ni kwa Watanzania wote. Kitu kikubwa nimejifunza swala la uzalendo. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli watu mkikutana katika matamasha kama yale, especially ma designer, kila mtu anaizungumzia vizuri nchi yake. Na kila mtu anakuja kushindana ili nchi yake itoke vizuri, ipate chochote.
Ndio.
Yes, yani sisi tunatakiwa tuwe wazalendo, haijalishi kwamba umeenda kwa gharama za nani. Na unapoitaja vizuri nchi yako useme kwamba nimelipwa na nani. That's out of question. Ni tunatakiwa tuwe wazalendo wa nchi yetu ili tuweze kujitangaza vizuri.
Vizuri. Tukirudi Kariakoo pale kwetu katikati, designing mpya ipi sasa? Maanake naona hii kuna ya Nigeria inatembea hii.
Hii inatembea sana. Inatembea alhamdulillah. Hata kuna ile ya nyuma ulivaa, ilikuwa rangi gani ile? Ile imeleta vibe sana.
Umeiona?
Kila mtu kanataka nivae nguo kama ya Sakina, kama ya Sakina. Kwa hiyo alhamdulillah, wewe ni balozi wangu mzuri ujue.
Najua kwamba zinanipenda.
Sababu zinakupenda kweli nguo zangu.
Na mimi nazipenda. Na zenyewe zinanipenda. Sasa kama zinanipenda tunapendana. Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli.
Tunapendana. Yes, yes.
Kipi ndo pamoja na hili lemba jipya ile
Yes, hii inaenda na lemba lake. Nimeweka ni African style.
inaitwaje?
Naona African style kidogo inaonekana kama kitenge, lakini actually material sio kitenge.
Sio kitenge najua.
Lakini print za kitenge.
Kama ya kitenge.
Lakini hii ndio ina vibe sasa hivi. Na inshallah nimetoka Malawi, kuna kitu nimekuja nacho kikubwa mno, kikubwa mno.
Kingine kipya watu wakitegemee.
Watu wakae wasubirie.
La mwisho lolote la kumalizia unaloona kwamba Pichichi amejipanga hivi au nimekuja kwenye NG'ARING'ARI nataka mashabiki zangu wajue hiki.
Sisi tunasema kwanza alhamdulillah, alhamdulillah sana kwa dua zenu. Yes, dua zenu zimetupa ushindi. Hii tuzo ni ya kwetu sote. Lakini mkae mkao kula kwamba sasa hivi tumerudi na nguvu kubwa sana. Kwa sababu sasa hivi ya tuko international. Na kila kazi tunakaa tunatoa tunajua kwamba watu wengi zaidi watakuwa wanafanyaje? Wanatuangalia. Kwa hiyo tumejipanga, tutakuja na mambo mazuri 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 sana.
Mazuri, mazuri, mazuri sana. Lakini nikikupa nafasi ya kuiongelea tuzo ambayo umeipata ambayo ni best of what?
African best designer in modest fashion.
Umeona kazi hiyo? Nikikupa nafasi ya kuiongelea na kuongelea tamasha kwa ujumla.
Ya ile tuzo manake kwamba katika masuala ya nguo ya fashion za nadhani za stara na heshima, wametutambua sisi kwamba tunafanya vizuri sana. Na inaleta maana gani? Inaleta maana kwamba sasa hivi ukizungumzia masuala ya nguo za stara unaizungumzia Tanzania.
Ndio.
Yes. Ina maana watu wengi duniani wanaitazama Tanzania kwa jicho tofauti sana. It was like kama Dubai vile ambayo ndio ilikuwa popular katika manguo ya stara, lakini Tanzania pia sasa hivi watu wanaitazama kwa jicho hilo. Lakini pia mtu yoyote awe designer au mtu yoyote ambaye anataka kujifunza hizi kazi zetu, hivi karibuni tutakuwa na program nzuri sana kufundisha watu.
Ya kufundisha darasa
Tunataka hii knowledge tuirudishe kwa Watanzania.
ili wote tu
Yes, tuwe hivyo. Tuna wadogo zetu wanataka kujifundisha, kuna dada zetu, mama zetu ambao wako nyumbani. Tunataka tutengeneze utaratibu maalum. Tuna darasa zuri watu waweze kufanyaje? Kujifunza.
kujifundisha. Nilimwona Mheshimiwa Polepole, umepiga naye picha. Alishiriki, alikuwepo katika tamasha au yeye ulimwambia kwamba tumeshinda bwana?
Yes, alikuwa intention yake aje, lakini kwa kweli mambo nafikiri ya serikali yakawa yamembana. Lakini alhamdulillah alituma mwakilishi. Alituma mwakilishi kuja, yes, kuja kutupa support.
Na mambo ya.
Tunasema shukrani sana kwake.
Mimi nakushukuru sana, najua tutaongea tena wakati mwingine.
Inshallah, shukrani sana dadangu.
Nari nari.